Kuna shida. Maombi yanayojibiwa. Sura ya 58 mstari wa 2 na mstari wa 3, mistari miwili tu. Walakini wanitafuta kila siku, hupenda kujua njia zangu, kama vile taifa waliotenda haki, wasioacha sheria ya Mungu wao. Hutaka kwangu amri za haki, hufurahi kumkaribia Mungu. Husema, mbona tumefunga lakini huoni? Mbona tumejitaabisha nafsi zetu lakini huangalii? Tuishie hapo. Maombi ni mawasiliano kati ya mtu na Mungu. Na napofundisha somo hili la maombi yanayojibiwa kwa topic yetu ama ujumbe wetu mkuu wa maombi leo, itakuwa ni kama ni sehemu ya 4 nafundisha kuhusu maombi. Siku ya kwanza ilikuwa ni Ijumaa moja jioni, nilifundisha faida za maombi, lakini usiku wake nikafundisha vizuizi vya maombi. Siku nyingine ya tatu ambayo nafikiri ilikuwa ni Ijumaa nyingine, nilifundisha mwendelezo, kukosa mwendelezo katika maeneo mbalimbali, lakini nikazungumzia kukosa mwendelezo katika kuomba. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Somo la maombi ni somo ambalo kadiri nyakati zinavyoendelea na kadiri siku zinavyozidi kwenda sana, ndivyo ambavyo umuhimu wa maombi unavyoendelea kupungua kwa kasi sana. Leo mtu kufundisha kuhusu maombi unaonekana ni kama unafundisha jambo ambalo ni kama limekwisha kupitwa na wakati sana. Na swala maombi limeanza kupoteza umuhimu wake, hasa wakati ilipokuja ishu ya maombezi. Neno maombezi limetajwa katika Biblia, na maombezi ni moja kati ya huduma ambazo Yesu Kristo alizifanya, aliombea watu. Bwana asifiwe. Haleluya. Aliombea watu. Lakini kipengele cha maombezi ni kipengele kidogo sana. Wataalamu ama wanatheolojia wanasema 80% ya huduma ya Yesu alijikita katika kufundisha. 80% ya huduma ya Yesu alijikita katika kufundisha. 20% iliyobaki alihubiri na kufanya maombezi. Haleluya. Haleluya. Lakini leo ni mwaka upi ambapo maombezi ndio yameshika kasi sana? Ndio maana vituo vya maombezi vimekuwa ni vingi sana leo. Vituo vya maombezi vimekuwa ni vingi, na kadiri vituo vya maombezi vinavyoongezeka ndivyo ambavyo umuhimu wa watu kuomba unavyozidi kupungua. Lakini pia matumizi ya hivi vifaa, hata vifaa wengine walisema vifaa vya upako, ni jina tu kwamba vifaa vya upako, lakini kimsingi hakuna upako kwenye hivyo vitu. Haleluya. Haleluya. Itwa vyovyote kwamba hiki ni kifaa cha upako. Kifaa pekee cha upako ni Roho Mtakatifu tu. Haleluya. Kwa matumizi ya vitu yanavyozidi kushamiri, ndivyo ambavyo Wakristo wa leo kidogo kidogo wanaondoka kwenye kuomba, wanaingia kwenye matumizi ya vitu. Na yote ni madhara ya maombezi. Maombezi ni jambo jema, lakini yapaswa kuwa maombezi iwe ni sehemu kidogo sana katika huduma ambayo mtu anaifanya. Bwana Yesu na asifiwe sana. Bwana Yesu na asifiwe. Tuko pamoja. Na kwa sababu swala maombi ni umuhimu wake haupo, hata makanisa, wachungaji ambao walipaswa kuwa wanasimamia eneo la maombi, na wenyewe wamechukuliwa na upepo, wamehamishwa, wamezigeuza huduma zao kuwa ni huduma za maombezi. Wameacha kuwafanya watu wanaookoka kuwa wanafunzi wa Yesu. Mwanafunzi yeyote wa Yesu lazima atapaswa kujua kuomba na anaomba. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Na kuondoka kwa maombi katika kanisa kumepunguza nguvu ya kanisa. Kanisa linapokuwa limepoteza uwezo wake, limepoteza nguvu yake, hakuna kitu ambacho kimesababisha kikubwa kanisa kupoteza uwezo wake, kanisa kupoteza mamlaka yake, kanisa kupoteza nguvu zake, kama kuondoka kwa maombi katika kanisa. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kanisa la sasa si kanisa ambalo Yesu Kristo alisema. Kanisa la leo ni kanisa ambalo limepoteza nguvu. Sio lile ambalo Yesu alisema. Anamwambia Petro, anasema wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Hiyo ndiyo kanisa ambayo Yesu alitegemea liwe kanisa lenye kushinda kazi za shetani. Tunapozungumza kanisa, tunazungumza kanisa kama jumuiya ya watu waliokoka, lakini tunapozungumza kanisa, tunazungumza kanisa kama mtu mmoja mmoja. Bwana atusaidie. Bwana atusaidie. Haleluya.
Haleluya. Kwa kanisa limepoteza nguvu zake. Kilichopoteza ni kwa sababu kanisa limeondoka kwenye maombi. Na maombi hayafundishwi leo. Na mtu akifundisha somo la maombi, akaja mchungaji akafundisha kuhusu maombi, hata mchungaji mwenyeji anasema anafundisha somo gani hili? Lakini maombi ni kipaumbele chetu sisi tuliokoka, na useme amen. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Iko faida na iko nguvu kwa mtu anayeomba. Iko faida na kuna nguvu katika mtu anayeomba. Kanisa linaloomba, mtu anayeomba hawezi kuwa mtu wa kawaida. Apewe sifa Yesu. Haleluya. Maombi ni alama ya mtu anayemtegemea Mungu. Ukitaka kujua mtu anayemtegemea Mungu, mtazame namna ambavyo maombi ameyapa kipaumbele. Unaweza kujua kwamba huyu anategemea mtu ama anategemea Mungu. Yeyote anayemtegemea Mungu, wala si kwa kusema, utamuona kwenye maombi. Namna ambavyo anahangaika na kuomba. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na hiyo ndio ilikuwa ni tabia ya Yesu Kristo, alikuwa muombaji. Wakati amekamatwa pale Goligota, Yesu yuko analia, anasema Eloi, Eloi lama sabaktani, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Yesu akiwa Goligota, hakuacha kumtegemea Mungu. Sema amen. Sema amen. Haleluya. Wale makutano, wale mafarisayo waliposikia anasema Eloi, Eloi lama sabaktani, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Wale jamaa wakasema huyu anamwita Elia, lakini walioelewa wakaanza kumwambia, alivyoendelea kuteswa, Yesu yupo Goligota, Yesu yuko msalabani, yuko amemtundika kwenye msalaba. Watu wakamdhihaki, wale wauaji walimfahamu Yesu kwamba Yesu katika maisha yake yote, Yesu alijua kumtegemea Mungu baba yake. Wakamdhihaki wakamwambia, umemtegemea Mungu na ashuke sasa akuokoe. Yeye uliyemtegemea baba yako na ashuke sasa akuokoe. Lakini kwa sababu Yesu alikuwa anatimiza mapenzi ya Mungu, mbingu zilinyamaza kimya. Zilinyamaza kimya, lakini walijua kwamba huyu umemtegemea baba yako na ashuke. Walijua kwamba huyu alimtegemea Mungu. Na Biblia inasema katika Yeremia sura 17 mstari wa 7. Yeremia 17 mstari wa 7. Amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu na kumfanya kuwa ndiyo kinga yake, lakini moyoni amemwacha. Haleluya.
Haleluya. Haleluya. Mwanadamu yeyote ambaye tegemeo lake lipo kwa mwanadamu mwenzie, Biblia inasema amelaaniwa mtu huyo. Mwanadamu yeyote ambaye umeweka tumaini lako kwake, umeweka tumaini lako kwake, yawezekana ni mume wako, yawezekana ni mzazi wako, yawezekana ni mtoto wako, yawezekana ni mchungaji wako. Tegemeo lako umeliweka kwa mchungaji wako, si kwa Mungu. Biblia inasema amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, lakini amebarikiwa mtu yule amtegemeaye Mungu. Sema amen. Sema amen. Haleluya. Haleluya. Kuna laana ambayo automatically inakuja kwa mtu pale ambapo anapoliondoa tegemeo lake kwa Mungu na anahamishia tegemeo lake kwa mtu. Lakini kuna baraka zinazokuja kwa mtu pale ambapo amemtegemea Mungu. Sema amen. Haleluya. Biblia inasema atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito, ambaye jani lake halinyauki na mti wake unatoa matunda kila majira. Anayemtegemea Mungu, Biblia inasema anafananishwa na mti uliopandwa kando kando ya kijito. Sema amen kwa jina la Yesu. Sema amen. Haleluya. Haleluya. Na Mungu anapotaka tuombe, anataka ajue ni kwa namna gani tunavyomtegemea. Maombezi yametuondoa kwenye kumtegemea Mungu. Maanake yametuondoa kwenye kuomba, yametuleta kwenye kuombewa. Haleluya. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Ndugu zangu, nataka niwaambie, wewe unataka ama hutaki, hakuna namna nyingine ya Mungu kujua kile unachokitaka kama si kwa njia ya kuomba. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Njia ya Mungu kujua unachokitaka wewe ni pale unapoomba. Biblia inasema haja zenu na zijulikane mbele zangu. Haja zenu, mahitaji yenu na yajulikane mbele zangu. Mahitaji yetu yanajulikanaje kwa Mungu? Pale tunapoamua kuomba. Yakobo akasema hamna kitu kwa sababu hamuombi. Haleluya. Haleluya. Hamna kitu kwa sababu hamuombi. Hakuna mbadala wa Mungu kujua tunachokitaka isipokuwa maombi tu. Nimesema mafuta, vifaa hivi vimetuondoa kwenye maombi. Lakini pia kuna kitu kingine ambacho kidogo kidogo tukikosa macho ya kiroho, hicho kitu pia kinawaondoa watu kwenye maombi. Sadaka. Sadaka inawaondoa watu kwenye kuomba. Na ndio mafundisho yaliyotawala leo. Sadaka. Siondoi umuhimu wa sadaka, lakini sadaka ina nafasi yake na maombi yana nafasi yake. Nafasi ya maombi haiondolewi na sadaka. Bwana asifiwe. Haleluya. Sadaka inasindikiza kila ambacho tumeomba. Lakini Amen. Sema amen kwa jina la Yesu. Sema amen kwa jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Maombi ni moja kati ya silaha zetu sisi tuliookoka. Wanasema mtu anayeacha kuomba, wewe ambaye unaacha kuomba, yeyote ambaye anaacha kuomba anauza kitu chake cha thamani kwa bei ya chini sana. Kama ni mwanamke uko hapa, kama ni baba, kama ni kijana uko hapa, kama ni binti uko hapa, hicho cha thamani unachodhani unacho, hiyo kazi unayodhani unayo, hiyo biashara unayodhani unayo ni ya thamani kwako. Unapoacha kuomba, unauza kitu chako cha thamani kwa bei ya chini sana. Bwana asifiwe. Haleluya. Unakiharibu ulicho nacho, ni cha thamani. Kwa kuacha kuomba unaacha kiharibike. Na watu wengi wameharibiwa walichokuwa nacho ni kwa sababu wameacha kuomba. Biashara za watu zimeharibiwa, ndoa za watu zimeharibiwa, watoto wetu wameharibiwa, hatima zetu zimeharibiwa. Zimeharibiwa tulipoacha kuomba, tukaruhusu uharibifu utokee. Amka leo uanze kuomba tena. Haleluya, haleluya. Mtu anayeacha kuomba, nilisema ni sawa sawa na askari anayekabiliana na maadui zake, anaamua kuweka silaha zake chini. Unapoacha kuomba, umeweka silaha zako chini, ama silaha ya mashambulizi ama silaha ya kukulinda. Unapoacha kuomba, umeweka silaha yako chini na kumruhusu adui afanye anachotaka kufanya. Bwana tusaidie. Bwana tusaidie. Haleluya. Haleluya. Maombi ni silaha moja ya hatari sana. Sema amen. Sema amen kwa jina la Yesu. Sema amen. Ndio maana watu waliojua faida ya maombi, ya kwamba kumbe maombi ni silaha, hawakukubali kuacha kuomba. Danieli, wakati marufuku imewekwa ya kwamba hakuna mtu yeyote atakayeomba kwa Mungu mwingine isipokuwa kwa mfalme, Danieli aliyejua kumtegemea Mungu, Danieli aliyefahamu faida ya maombi, wakati marufuku imewekwa ya kwamba mtu yeyote atakayeonekana ameomba kwa Jehova akamatwe na akatiwe katika tundu la simba afe. Biblia inasema Danieli akijua hivyo, na mfalme akaweka sahihi ya kwamba mtu yeyote atakayeomba kwa Mungu mwingine atupwe katika tanuru la simba. Biblia inasema Danieli aliyefahamu faida ya kuomba, ile marufuku haikumzuia kuomba. Kifo kiko mbele ya Danieli. Mauti imetangazwa, atakayeomba kwa Jehova afe. Lakini Danieli, haleluya, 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 Danieli akasema sitaacha kuomba. Biblia inasema akaomba kama ilivyokuwa desturi yake. Aliomba asubuhi, aliomba mchana, akaomba jioni. Danieli.
Maombi ni moja ya gharama tunazopaswa kuzilipa ili tupate kile tunachokihitaji. Ukitaka nafasi bora, lazima ukubali kulipa gharama ya maombi. Haleluya. Haleluya. Maombi yanaamua wewe ukae katika nafasi gani. Maombi yanaweza kukuketisha na wakuu. Maombi. Haleluya. Haleluya. Biblia inasema Yohana na Yakobo wakamwendea Yesu, wakamwambia, Mwalimu, twakuomba mimi na sisi wawili ambao ni kaka na mdogo wake, sisi wawili twaomba mmoja akae mkono wako wa kuume na mwingine akae mkono wako wa kushoto katika ufalme wako. Wanatafuta manake mmoja awe makamu wa rais, alafu mwingine awe waziri mkuu. Bwana asifiwe. Yesu akawauliza akawaambia, hamjui mnachokiomba. Mwaweza kunywa kukinywea kikombe nilichokinywea? Mwaweza kubatizwa ubatizo niliobatiza? Wakasema twaweza. Akawaambia, akasema nafasi ya mtu kukaa mahali fulani sio ya kwangu mimi, ni ya Baba ndiye atakayeamua. Maana yake nini? Ya kwamba ili ukae katika nafasi fulani inategemea na gharama ambayo umeilipa. Moja ya gharama tunazopaswa kuzilipa ili tukae katika nafasi fulani, ili tupate kile tunachokihitaji, tupate kitu cha thamani, gharama mojawapo ni maombi. Maombi yataamua upate kitu bora au upate chochote. Ulipoacha kuomba, haleluya, haleluya, wakati ambao umeacha kuomba ukapata chochote, hukupata kile ulichokuwa unakitaka. Watu wengi leo hawafurahii walichonacho kwa sababu walichokipata wamepata sio kile walichokuwa wanakihitaji. Wamepata chochote wamepewa. Nilisema Mungu anapokupa kitu, anakupa kile ambacho ni haja ya moyo wako. Ukipewa utakifurahia. Ukiona umepewa kitu hukifurahii, umepewa mke haufurahii, umepewa mume haufurahii, umepewa kazi haufurahii, umepewa masomo haufurahii, chochote ulichopewa kama haukifurahii, hujapewa na Mungu. Halo, halo, haleluya, haleluya. Nilisema unapoingia kwenye maombi inategemea ni kiwango gani cha maombi mbele unachokiomba. Kiwango cha maombi unachoomba ndicho kitakachoamua uwezo ukae katika nafasi gani. Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa. Haleluya. Maombi mepesi, ama mtu asipoomba, tunapoomba maombi mepesi, kuna majibu nilisema, anayejibu sio Mungu, shetani naye huwa anajibu. Ndio ujue. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Haleluya. Nasema shetani naye huwa anajibu.
Utajuaje shetani amejibu? Utajua ni shetani alijibu wakati ule, wakati kile ulicho nacho sasa ulikifurahia kwa wakati ule, lakini sasa hauna furaha nacho, ulijibiwa na shetani. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Chochote unachokitaka lazima gharama ilipwe. Unataka upako, kuna gharama ya upako. Upako, haleluya. Upako hauletwi na mafuta. Upako hauletwi na ukimya eti kwamba mimi nitakuwa sisemezani na watu, mimi nitakuwa sisalimiani na watu, nataka nitunze upako. Upako hauletwi na kuwa serious. Oh, piga makofi Bwana Yesu. Haleluya. Upako unaletwa na gharama inayoitwa maombi. Maombi. Piga makofi tena. Maombi yanaleta mafuta. Maombi yanamleta Roho Mtakatifu. Maombi yanaleta upako. Upako katika kuimba, upako katika kufundisha, upako katika kuhubiri, upako hata kama unafundisha watoto kule, watoto watajua kutofautisha kati ya mwalimu huyu na mwalimu fulani. Kitakachotofautisha upako ulio nao. Upako unaletwa na maombi, upako unaletwa na magoti, upako unaletwa na kufunga. Upako sio ukali wa maneno, upako sio kutukana watu, upako sio ukali. Upako hata kama ni mpole, ni mpole kama Musa, wewe una upako, kwa sababu upako hauletwi na ukali, upako hauletwi na kukaripia, upako hauletwi na sauti ya juu ama ya chini. Upako unaletwa na maombi. Iko ramasaka. Unaweza kunizuia chochote, utaniambia nisifanye chochote, lakini ukifaulu kunizuia nikaacha kuomba, umeninyang'anya silaha. Nami nasema silaha ya maombi sitaiweka chini. Naelewa faida ya silaha inaitwa maombi. Maombi yanaleta kibali. Sema kibali. Kibali sio nyota. Achana mafundisho ya nyota, eti umeibiwa nyota. Nyota inaweza kaibiwa, lakini kibali hakiibiwi. Wanaiba nyota, lakini sio kibali. Sema kibali. Haleluya, haleluya. Kibali. Utaingia popote kwa sababu ya kibali. Utaingia mahali popote, si kwa sababu una ndugu wa kukusaidia. Utaingia popote kwa sababu ya kibali. Kibali, utasikilizwa. Kibali, haleluya, haleluya. Ofisi yoyote utaingia kwa sababu ya kibali. Sema kibali, sema kibali. Alifundisha mwalimu asubuhi, si ni nani alifundisha? Alisema habari za Esther. Haleluya, haleluya. Biblia inasema Esther akiwa amejua marufuku imewekwa ya kwamba hakuna mtu yoyote atakayetokea mbele ya mfalme mpaka mfalme amemnyoshea fimbo ya dhahabu, atakayetokea na afe. Esther akasema, wakati akina Mordekai mjomba wake anamwambia Esther, Esther, sisi tunataka kufa, nenda kwa mfalme ukatusemee, ukamwambia mfalme ya kwamba Wayahudi wenzako tumeandikiwa kufa. Esther akasema, mimi mwenyewe pamoja na kwamba ni mume wangu, nina siku ya 30 sijapata kibali cha kwenda kwake.
Siwezi nikaenda kwake, nikienda tu kinyume cha sheria nitakufa. Haleluya, haleluya, haleluya. Esther akasema nimezuiliwa siku 30. Mordekai akapelekewa taarifa, akamwambia Esther ndivyo alivyosema. Mordekai, haleluya, aliyemtegemea Mungu. Ukimtegemea Mungu hutababaishwa na majibu ya mwanadamu. Ukimtegemea Mungu, hata kama daktari ameongea, taarifa za madaktari hazitakuogopesha, maana huangalii mtu, unamwangalia Mungu. Mordekai alipoambiwa yale maneno akasema, nendeni mkamwambie Esther asijidhanie kwamba yuko salama. Kwa nini? Nani alijua ya kwamba nafasi aliyonayo ilikuwa ni nafasi kwa ajili ya majira kama tulionayo? Mwambieni Esther asipotusaidia Bwana tutapata wokovu kwa njia nyingine, lakini yeye hatakuwa salama. Mungu atatengeneza njia nyingine. Nataka nikwambie, huyo mwanadamu aliyekataa kusaidia, nataka nikwambie Jehova anazo njia nyingi. Njia zake si njia zako. Yeye anazo njia nyingi. Yeye anajua yote. Haleluya, haleluya. Esther alipoambiwa maneno ya jasiri, jasiri Mordekai, ukiwa mwombaji utakuwa jasiri. Esther alipoambiwa maneno yale akasema nafanyaje? Esther akasema nendeni mkamwambie Mordekai, yeye pamoja na Wayahudi wote wafunge siku 3 mchana na usiku, bila kula bila kunywa, na mimi na vijakazi wangu tutafunga vivyo hivyo. Baada ya siku 3 nitatokea mbele ya mfalme kinyume cha sheria. Kama nitaangamia, oh, potelea mbali niangamie. Muombaji akijua faida ya kuomba haogopi kuangamia. Anajua kwenye maombi anapokwenda pale ndipo pana wokovu. Akasema kama ni kuangamia, potelea mbali niangamie. Baada ya maombi ya siku 3, Biblia inaniambia Esther akavaa mavazi yake ya kifalme, akatokea mbele ya mfalme. Mfalme amekaa kwenye kiti chake cha enzi. Ilikuwa Esther afe muda ule ule, amekwenda kinyume cha sheria. Biblia inasema mfalme akiwa amekaa kwenye kiti chake, haleluya, akijua Esther ameingia kinyume cha sheria. Esther hajaruhusiwa na yoyote, ameingia, kilichomruhusu ni maombi yake. Biblia inasema ya kwamba Ahasuero akaichukua ile fimbo, haleluya, haleluya. Biblia inasema Esther akapata kibali mbele ya mfalme. Ahasuero akachukua fimbo akamnyoshea Esther, akasema njoo mke wangu, uje uniambie kitu gani kimefanya Esther apate kibali. Nasema maombi, maombi ambayo ameacha yamekupotezea kibali. Biashara yako imekosa kibali, kwenye ndoa yako umekosa kibali, kwa mume wako kibali kimeondoka, kwa mke wako. Shida sio shetani, shida kibali kimeondoka. Kitu gani kimeondosha hicho kibali? Kwa nini mke wako aliyekupenda leo anakuchukia? Kwa nini mume wako aliyekupenda leo anakuchukia? Kibali, kibali kimeondoka. Anza kuomba tena, urejeshe kibali. Anza kuomba tena, urejeshe kibali. Haturejeshi nyota, tunarejesha kibali. Kibali kinarejeshwa pale tunapoamua kuomba. Sema amen kwa jina la Yesu. Sema amen kwa jina la Yesu. Sema amen. Haleluya, haleluya, haleluya. Maombi yanatupatia nguvu, sema nguvu. Maombi yanatupatia ujasiri, sema ujasiri. Ukiwa mwombaji wewe ni jasiri. Kuna ujasiri unaotokana na kuwa mwenye haki, lakini tofauti kati ya mlokole na mlokole katika nguvu, kinachotutofautisha kati ya mimi na huyu si nafasi yetu, sio title. Haleluya! Kinachotutofautisha mimi na wewe Moses, unaweza kuwa na nguvu kuliko mimi. Kinachotofautisha sio title, Ni namna tunavyoomba, namna unavyoomba, namna unavyoomba, namna unavyoomba, kutakuwepo na tofauti kati ya wewe na mwingine. Maombi yatakatutofautisha. Maombi. Haleluya, haleluya, haleluya. Haijalishi umeokoka mwaka gani, hata kama umeokoka leo, kama binti yetu aliokoka leo, nataka nimwambie, naona nisikia, ukianza kuomba, kitakachokutofautisha ni uwezo wako wa kuomba. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Unafikiri kwa nini wakati Yesu ametoka mlimani na wanafunzi wake pale kwenye mlima ule wa ugeuko, ametoka pale, wale wanafunzi wake walishindwa kumtoa yule pepo, lakini Yesu akiwa amejaa maombi ametoka mlimani, haleluya, anawaambia, naambiwa mwalimu huyu, mgonjwa wetu huyu tumemleta kwa wanafunzi wako wasimtoe pepo, tumeamua kumleta kwako tuje tusaidie. Yesu akawa mkali, akawaambia wanafunzi wake, enyi wanafunzi wangu, nitakaa na ninyi mpaka lini? Yesu akasema mleteni kwangu. Kilichotokea ni Yesu alitamka. Haleluya! Ukitamka inakuwa, ukitamka inatokea. Maombi yanakupa ujasiri wa kutamka na inatokea. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Kumwambia mtu usio na wasiwasi. Nimwambia Bahati, baba, nimechanganyikiwa, mke wangu ameambiwa tuongezea damu. Nikamwambia Bahati, baada ya dakika chache, mke wako atajifungua. Baada kama ya dakika 20 siku 15, Bahati alinitumia message, anambia baba, shukuriwe Yesu, mke wangu amekwisha kujifungua. Kwa nini nilitamka? Nilitamka tu, sikuingia kwenye maombi, nilikuwa natembea, nikamwambia usiogope, mke wako atajifungua. Dakika hizi chache nilipotamka ikawa. Ukiwa mwombaji utakuwa ni jasiri, ukitamka inakuwa. Sio msikia ndani anasema nafunga Jumatatu, nafunga Alhamisi, nafunga si Juma ngapi, anasema nafunga. Nilipoingia kwa yule aliyepagawa, nilipoanza kunena kwa lugha, dakika moja pepo zikaanza kupiga kelele. Shida ndani haikuwa kunena kwa lugha, shida ni yale maombi. Endelea kuomba, shida ni yale maombi. Watu wengi wananena kwa lugha leo, unanena kwa lugha unaigiza, na sisi tunaelewa huko kunena unaigiza. Wewe endelea kuomba, unaigiza, unanena masaa mengi unaigiza. Kinachofanya ni maombi ndio yanayoleta matokeo. Maombi yanaleta upako, maombi yanaleta nguvu, maombi yanaleta ujasiri. Haleluya, haleluya, haleluya. Tangu wakati wa Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa Mungu unatekwa na watu gani? Niambie, unatekwa na watu gani? Unatekwa na wenye nguvu. Nguvu zinatoka wapi? Nguvu zinatokana na maombi. Unapoacha kula, unapopiga magoti unaomba, pale ndipo kwenye ulimwengu wa roho uko unateka ufalme wa Mungu. Mambo ya Mungu yanatekwa na waombaji. Huyo mchumba wako anakuchumbia, anakuacha, unachumbiwa, unaachwa, huyo anakuchumbia kinachofanya sio kingine, maombi yako, maombi yako madogo, kutokuomba kwako, unashindwa kumteka mume wako. Bwana asifiwe. Haleluya. Ndugu zangu, kwenye ufalme huu, kwenye maisha haya, haleluya, haleluya, kwenye maisha haya Pata chochote usipoomba. Ukiwa muombaji, nataka nikwambie hakuna kisichosikia. Hata hichi kinanda kinasikia. Ukikiambia acha, hata kama huyo atapiga, ukikiambia acha, kitaacha kupiga mziki. Chochote ukikiambia, ukiwa na maombi, utaiamuru bahari, utaamuru chochote, kwa sababu kila kitu, nataka nikwambie, ardhi hii ardhi inasikia. Unaweza ukasema na ardhi na ardhi ikatii. Unaweza ukasema na kitu chochote na ikafuata. Chochote ukikiambia kina masikio kinasikia. Bwana asifiwe. Unaachaje kuomba? Unaachaje kuomba? Utafaidi nini usipoomba? Mambo haya ya Mungu, haleluya, haleluya. Mambo haya, sema hivi, mambo haya ya Mungu watakaoyafaidi ni waombaji. Weka laga bao tu, semaga madonda ya tumbo na madonda. Siwezi kufunga, daktari ameniambia ukifunga utakufa. Daktari sio Mungu. Kuna mambo tunapaswa kumsikiliza daktari, kuna mambo hatupaswi kumsikiliza daktari. Nikamsikiliza pastor mmoja jana, anasema alipata tatizo la masikio, sikio lake lilikuwa linauma sana, akaenda kwa daktari. Alipokwenda kwa daktari, daktari akamwambia nataka niviingize vyuma kwenye masikio ndipo utakuwa salama. Yule pastor akasema, daktari, wewe ni kweli ni daktari, nimekuja kwako, lakini unachoniambia uingize vyuma kwenye masikio yangu, mimi hapana. Alikataa. Madaktari wanaweza kutumiwa na Mungu na wanatumiwa na Mungu, lakini madaktari hao hao wanatumiwa na shetani kwa kiwango kikubwa sana. Kuna mtu anaamini daktari kuliko anavyoweza kumwamini Mungu. Haleluya, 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 haleluya. Maombi. Unataka upako, unataka ujasiri, unataka kuteka, amua kuomba. Bwana atusaidie sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nasema amua kuomba. Hakuna namna nyingine zaidi ya kuamua nataka niombe. Usipende maombi ya kuwekewa mikono. Hayo ni asilimia chache sana wanafanya kazi. Lakini mtu muombaji anateka mambo ya ajabu. Nasema hakuna kazi siku hizi, wanaohitaji kazi ni wengi, nafasi ni chache. Kwenye nafasi hizo hizo chache, hizo hizo chache, hizo hizo chache, wanaoteka hizo nafasi chache ni waombaji. Hizo nafasi chache hajawekewa mtoto wa waziri. Hizo nafasi chache amewekewa mtu mwenye nguvu, ama nguvu ya ufalme wa giza, ama nguvu ya ufalme wa Mungu.
Maombi ni kimbunga. Sema kimbunga. Sema kimbunga. Maombi yana uwezo wa kukokota watu. Watu wakatoka mbali wakaja kwenye biashara yako. Maombi. Tunaposema kuhusu maombi, tunaposema omba, ni kwa faida yako. Bwana asifiwe. Kuna mtu anadhani mimi ninapoomba ni faida ya pastor. Nilikuwa nafanya counseling mtu mmoja, nikamwambia mimi ninapokuambia hivi, hebu jaribu kujiuliza, ninapokuambia hivi ukifanikiwa, hebu jiulize utakapofanikiwa mimi nitakuwa nimepata faida gani? Tunapokuambia fanya, unapoambiwa omba, ni kwa faida yako. Ukiacha kuomba unapoteza, unaruhusu uharibifu utokee kwenye nyumba yako. Ukiacha kuomba. Kitu gani kimekuzuia kuomba? Je, ni mwili umekuzuia kuomba? Je, ni kazi nyingi zimekuzuia kuomba? Unasema niko busy. Shetani amekuacha, ameacha tu. Hiyo biashara yako ameiacha, inaendelea. Inaendelea, anasubiri ije ifike mahali fulani. Ikishafika, Biblia inasema anguko lake linakuwa kubwa. Mbona tuko salama? Mbona mimi siombi? Mbona mimi kwenye maombi siendi? Mbona mimi sifungi? Na mbona mambo yanaenda? Yanaenda, yameachwa makusudi yaende. Si yanaenda? Si unaona ya kwangu hayaendi, ila ya kwako yanaenda. Unaweza mbona mimi siombi na yanaenda? Acha yaende tu. Lakini yatakuja kuanguka. Itakapokuja kuanguka, anguko lake litakuwa kubwa. Amka leo uanze kuomba. Amka usiku uanze kuomba. Amka alfajiri anza kuomba. Weka ratiba ya kuomba, amua kuomba. Haleluya. Haleluya. Amua leo kuomba. Ni kitu gani kinachokuzuia? Gharama unayoshindwa kulipa inazuia maombi yako yasifanye kazi. Simama mahali ulipo, mshike mkono wako, mkono jirani yako, mwambie tunataka tuombe. Mwambie nataka niombe. Mwambie mgeuke tena, nataka niombe. Huu ni wakati wa kuomba. Hii ni saa ya kuomba. Yule nahodha wa merikebu akamwambia Yona, hewe ulalaye usingizi. Yona anakimbilia kwenda kulala usingizi wakati mambo yamechafuka, bahari imechafuka, hali ya hewa ni mbaya. Yona kaenda kajificha alale. Na nahodha akamuuliza, ewe ulalaye usingizi, unawezaje kulala usingizi wakati huu? Mambo yameharibika. Amka uombe na wewe. Saa tuliyo nayo, Paulo akasema ni saa ya kutoka kwenye usingizi, ni saa ya kuomba. Somo hili, ibada ya leo ikupeleka kwenye maombi. Useme nitaomba. Amua, sema sasa nitaomba, nitaweka ratiba itakayonifanya niombe ili kulinda nilicho nacho. Nitaweka ratiba ili nipate kuomba. Inua mikono yako juu, sema ee Bwana Yesu, ee Bwana Yesu, ninajisalimisha kwako. Mimi ni mwanao, niliacha kuomba. Hata nilipoomba niliomba kwa mazoea. Ee Yesu, ibada hii ya leo sasa naamua, naomba Roho Mtakatifu unisaidie sasa niombe. Nikianza kuomba naomba nisiache, Iwe na mwendelezo. Ee Bwana, ee Bwana, unisaidie leo, unisaidie leo. Yatosha nilivyoonewa, yatosha nilivyopoteza mambo yangu ya thamani. Kwa njia ya maombi nataka nirejeshe, nataka nianze kuomba, nataka nianze kuomba. Roho Mtakatifu nisaidie, Roho Mtakatifu nisaidie, niondolee usingizi, niondolee uchovu, uchovu wa kutokuomba, usingizi wa kipepo. Ee Bwana ondoa. Hebu nenda mbele za Bwana kwa dakika chache, kataa chochote ambacho unadhani kimekuzuia kuomba. Kama ni woga, kama ni mwili, anza kukataa. Mwambie Roho Mtakatifu, sasa nataka niombe, sasa nataka niombe, nataka niombe. Mwambie Bwana nisaidie, mwambie Bwana nisaidie, mwambie Bwana nisaidie. Akupe roho ya kuomba, mwambie nipe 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 roho ya kuomba. Hautazuiliwa kuomba. Omba msaada ya kuomba, omba msaada ya kuomba. Mwambie Bwana nisaidie, mwambie Bwana nisaidie. Kuna pepo linakuzuia usiombe, unapiga miayo wakati wa kuomba. Kataa hiyo hali, kataa hiyo hali, kataa hiyo hali inachokuzuia usiku usiamke kuomba, kinachokuzuia kwenye mkesha usiombe. Kataa hiyo hali, kataa hiyo hali. Ondoa kila kikwazo, ondoa kila kizuizi kinachokuzuia kuomba. Kataa leo, kataa, kataa leo, kataa. Dhamiri ya kuomba, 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 urejeshe kibali. Dhamiri ya kuomba, urejeshe kibali kilichopotea, rejesha kibali kwa njia ya maombi, utarejesha kibali. Dhamiri ya kuomba, kwa nini uzuiliwe? Kwa nini uzuiliwe? Hakuna mazingira yatakayokuzuia kuomba. Mwambie Bwana, nataka niombe. Dhamiri ya kuomba, dhamiri ya kuomba, dhamiri ya kuomba. Mwambie nitaomba. Mwambie Bwana, nataka niombe. Hakuna kuinuka tusipoomba, hakuna kushinda tusipoomba. Omba, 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 omba. Kuhitaji Roho Mtakatifu atusaidie kuomba. Mwambie Roho Mtakatifu, nakuhitaji mimi, nakuhitaji mimi, nataka niombe. Dhamiri ya kuomba. Ufalme wa Mungu utatekwa na wale wenye nguvu. Mbona ujasiri umeondoka? Mbona umekuwa mwoga? Rabo rabasaka. Mamlaka ya kiroho inahitaji nguvu, mamlaka ya kimungu inahitaji nguvu. Pasipo mamlaka ya kimungu utaamuru itokee, haitatokea. Omba roho ya kuomba, omba roho ya maombi, omba roho ya maombi, omba roho ya maombi. Dhamiri ya kuomba leo, dhamiri ya kuomba leo. Maombi yatakuinua, maombi yatakupeleka mbali, maombi utashinda maadui zako, maombi yatamleta mume wako Kunena kwa lugha kupo tena. Mbona kanisa umekuwa mnyonge? Mbona unaona hivyo? Ni kwa sababu umeacha kuomba, ni kwa sababu umeacha maombi, umeweka silaha chini. Unamlaumu mke wako, unamlaumu mume wako. Shida sio mke wako, shida sio mtoto wako, shida sio bosi wako, shida umeacha kuomba, shida umeacha kuomba. Hilo ndio tatizo, umeacha kuomba. Huyo mume wako atabadilishwa na maombi, huyo mke wako maombi yatamgeuza, yatamgeuza, yatamgeuza. Wewe muombe, wewe muombe, wewe muombe, usimtukane, usimkashifu, usimseme kwa wengine. Wewe muombe, wewe muombe. Wako wapi wanawake? Wanawake waombolezaji wako wapi leo? Wako wapi wanawake wanaojua kuomboleza? Mbona kanisa limekosa waombaji? Mbona kanisa limekosa waombaji? Omba leo, omba leo, omba leo, omba leo. Hautafika mbali pasipo maombi. Acha story, acha propaganda. Maombi. Bwana achilia roho ya kuomba. Bwana achilia neema ya kuomba. Bwana achilia neema ya kuomba. Bwana achilia neema ya kuomba. Riba bo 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 bo. Ra bo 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 bo. Riba bo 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 bo. Pokea upako wa kuomba. Pokea upako wa kuomba. Pokea neema ya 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 kuomba. Inawezekana. Pokea neema ya kuomba. Pokea neema ya kuomba. Inawezekana. Pokea neema ya kuomba. Pokea neema ya kuomba. Pokea neema ya kuomba. Ugonjwa utaondolewa na maombi. Pokea neema ya kuomba. Pokea neema ya kuomba. Pokea neema ya kuomba. Pokea neema ya kuomba. Rabo bo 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 bo. Riba bo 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 bo. Raba ba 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 ba. Riba bo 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 bo. Pokea, pokea neema ya kuomba. Pokea upako wa kuomba. Pokea upako wa kuomba. Pokea upako wa kuomba. Maombi yatageuza mambo. Pokea upako wa kuomba. Pokea upako wa kuomba. Hautazuiliwa. Pokea upako wa kuomba. Kwenye kazi zako utaomba. Pokea upako wa kuomba. Pokea upako wa kuomba. Usinyamaze kimya. Unasikia kuomba, endelea kuomba. Endelea kuomba, kuna neema inakuja. Pokea roho ya kuomba. Pokea roho ya kuomba. Pokea neema ya kuomba. Pokea neema ya kuomba. Pokea neema ya kuomba. Pokea neema ya kuomba. Pokea mafuta ya kuomba. Pokea mafuta ya kuomba. Pokea neema ya kuomba. Pokea neema ya kuomba. Pokea neema ya kuomba. Pokea neema ya kuomba. Kwa maombi itawezekana. Pokea neema ya kuomba. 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 Anza kuomba. Mwanangu, anza kuomba. Mwanangu, anza kuomba. Pokea neema ya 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 kuomba. Hautalala. Pokea neema ya kuomba. Utaomba popote, utaomba popote. Neema ikija kwako, utaomba popote. Pokea neema ya kuomba. Pokea neema ya kuomba. Pokea roho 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 ya kuomba. Binti yangu, pokea roho ya kuomba. Pokea roho ya kuomba. Wakati wengine waombi, wewe utaomba, wewe utaomba. Pokea neema ya kuomba. Pokea neema ya kuomba. Mama yangu, pokea neema ya kuomba. Pokea neema ya kuomba. Baraka utaomba. Kwenye biashara utaomba. Hii neema ikija utaomba. Pokea neema ya kuomba. Pokea neema. Rabobobo. Liko ramasaka. Oh, oh. Maombi yatakupeleka mbali. Maombi yatakunyenyekesha. Pokea neema kuomba. Kwa nini usifike mbali? Kwa Naachilia neema ya kuomba, naachia roho ya kuomba, naachia roho ya kuomba, naachia roho ya kuomba, naachia roho ya kuomba, naachia neema ya kuomba. Pokea roho ya kuomba. Binti yangu, inawezekana, inawezekana. Pokea hii neema, hii neema iliyoko kwako. Pokea hii neema, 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 pokea hii neema. Bwana, sisi tunaomba, Bwana, sisi tunaomba, tunaomba, tuende wapi tusipoomba? Omba mama Nese, pokea neema ya kuomba. Kuna pepo linamzuia kuomba, kuna pepo yako mapepo hapa, yako kama pepo hapa, kuna pepo linakuzuia kuomba. Unaomba unapiga miayo, unapotaka kuomba unaanza kupiga miayo, unaanza kusikia usingizi. Kimbia hapa mbele, kimbia hapa mbele, kimbia hapa mbele. Unapiga miayo wakati wa kuomba, kimbia hapa mbele, kimbia hapa mbele. Hiyo ni roho ya kuomba. Unasikia uzito wakati wa kuomba, unasikia uzito, unasikia usingizi wakati wa kuomba, unapiga miayo wakati wa kuomba. Ingia katikati hapo, weka mikono juu yao, weka mikono juu yao. Kuna pepo inazuia kuomba, kuna pepo inakuzuia kuomba. Pokea neema kuomba. Hiyo roho ikuachie, hiyo roho ikuachie, hiyo roho ikuachie, hiyo roho ikuachie, usingizi ukuachie, uchovu ukuachie, uende ukaombe. Pokea kufunguliwa na kufungua leo, na kufungua leo, uende ukaombe, na kufungua leo, uende ukaombe, na kufungua leo, uende ukaombe, na kufungua leo, uende ukaombe. Hiyo roho ya usingizi, pepo la usingizi, pepo la kuzuia kuomba, ikuachie sasa, ikuachie sasa. Achia binti pepo, achia binti huru, achia ombe. Utaomba sasa, utaomba sasa, utaomba sasa, utaomba sasa. Hautapiga miayo, hautasinzia, utabubujika, utabubujika. Na kuweka huru leo, na kuweka huru leo, na kuweka huru leo. Endelea kuomba, endelea kuomba. Wewe unakuzuia usiombe, naachia nguvu za Mungu, nguvu za Mungu, nguvu za Mungu, nguvu za Mungu zinashinda mashetani. Utaomba, utafurahia kuomba, utafurahia kuomba, utafurahia kuomba. Utaomba masafa marefu, utaomba muda mrefu. Pokea neema ya kuomba kwa masafa marefu, maombi ya masafa marefu yatakupeleka mbali. Pokea hii neema, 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 pokea roho ya kuomba, pokea neema. Huo usingizi kuachie, huo uchovu kuachie, huo uchovu kuachie. Kwa maombi utawekwa huru. Saidia mtoto hapa, saidia mtoto hapa. Kuna pepo linamzuia, yaani kuna pepo, kuna giza liko hapa linamzuia kuomba. Usimweke kwenye maombi katika jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu, pepo liko hapa, wewe pepo liko hapa, wewe pepo liko hapa, mwache aombe, mwache aendelee. Toka, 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 toka. Pokea neema kuomba, pokea neema kuomba. Inapoingia, inapoingia, unaomba sasa, unaomba sasa, unaomba sasa, unaomba sasa. Kwa jina la Yesu. Wewe ushirikina kutoka. Wewe uchawi, wewe ushirikina, wewe pepo. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, usingizi wako, uchovu wako, lala sasa. Pokea neema, pokea neema kuomba. Hiyo roho inakuzuia kuomba, ikuachie sasa, ikuachie sasa, ikuachie sasa, ikuachie sasa. Wewe mamlaka giza, mwachie mwanamke aombe, mwachie aombe, mwachie aombe, mwachie aombe. Uende ukaombe, uende ukaombe, uende ukaombe, uende ukaombe. Giza, wewe giza, wewe giza, mwachie binti huyu, mwache aombe. Pokea kuomba, pokea kuomba kwa jina la Yesu Kristo. Utaomba sasa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Pokea neema ya kuomba. Hiyo roho ikuachie, inayokuzuia kuomba, inayokuzuia kuomba, Ikuachie sasa, ikuachie sasa, uende ukaombe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nafungulia chemi chemi, chemi chemi ya kuomba, chemi chemi ya kuomba. Pokea bubujiko, pokea bubujiko, pokea roho ya kuomba, pokea roho ya kuomba. Hilo pepo likuachie kwa jina la Yesu Kristo utaomba, kwa jina la Yesu Kristo utaomba. Kijana utaomba, kijana hautazuiliwa kuomba, hautazuiliwa kuomba, hautazuiliwa kuomba. Sasa utaomba, pokea roho ya kuomba katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Wewe shetani ulioko hapa, wewe shetani ulioko hapa, wewe shetani ulioko hapa, unamzuia binti asiombe, unamzuia huyo asiombe, mwacha ombe, achia ulimi wake, achia ulimi wake, wacha ombe. Nakufungua leo, nakufungua leo katika jina la Yesu, nakufungua leo. Kwa nini unamzuia asiombe? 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 Leta hapa. Kwa nini unamzuia asiombe? Leta hapa. Leta hapa. Leta hapa. Kwa nini unamzuia asiombe? Kwa nini? Haya, toke, toke sasa. Toke. Toke. Haya, toke. Haya, toke. 1, 2, 3. Bado upo. Bado upo. Bado upo. Bado upo. Nasema bado upo. Bado upo. Bado upo. Nakuhesabia. 1, 2, 3. Toka uende. Jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu pokea roho ya kuomba. La bo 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 bo. La bo bo bo. Liba bo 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 bo. La ba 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 ba. La ba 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 ba. La ba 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 ba. Liba bo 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 bo. Kuna roho ya kuomba inakuja hapa. Unafunguliwa leo. Unafunguliwa leo. Naona unarejeshewa. Kibali kinarejea. Kibali kinarejea. Kibali kinarejea. Libo. La ba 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 ba. Kwa jina la Yesu. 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 Uachiliwe leo. Uanze kuomba leo. Chemi chemi. Hicho chemi chemi. Hicho kisima. Hicho kisima. Hicho kisima. Kinabubujika. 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 Pokea neema kuomba. Pokea neema kuomba. Pokea neema kuomba. Pokea neema kuomba. Naingiza moto hapa. Naingiza moto hapa. Naingiza moto hapa. Naingiza moto ndani. Moto unaingia ndani. Moto unaingia ndani. Moto unaingia ndani. Moto unaingia.
Hiyo roho, hiyo roho, hiyo roho iliyokupunguza spidi yako na iapisha ikuachie. Narejesha bidii yako ya kwanza, narejesha maombi yako ya kwanza, narejesha kunena kwa lugha kwa kwanza, kwa jina la Yesu. Uwe hai, uwe hai, uwe hai katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hao wanaoshindana na wewe, hao wanaoshindana na wewe watapondwa, nami nawaponda, nami nawaponda, nami nawaponda, nami nawaponda kwa jina.